Imeelezwa kuwa baadhi ya familia wilayani Kiteto mkoani Manyara zinalelewa na watoto wao wa kike kwa kujiuza mitaani, jambo linalodaiwa kuanza kuleta madhara. Hali hii imefanya wengi wa wanafunzi hao wa kike kukatisha ndoto zao baada ya kupachikwa ujauzito, ilhali jukumu la kulea watoto hao ni la wazazi wenyewe. A24 TV Online imezungumza na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Kiteto, ambapo hapa wanaeleza.
Kuna familia ambazo zinalelewa na watoto wao, na hadi kufikia mtoto analelea familia, basi kuna vikwazo ambavyo vimetokana au vimetokea katika familia. Moja ya vikwazo hivyo ni kuna baadhi ya familia unakuta zinalelewa na mzazi mmoja, aidha baba au mama. Au kikwazo kingine kinaweza kutokea wazazi ni wagonjwa, hivyo mtoto akipatikana mkubwa ambao ni wa kike anabeba jukumu la kuwalelea wadogo wake, na ili uweze kulelea wadogo zake lazima atafanya kitu fulani ambacho kitakuwa kinyume na haki yake. Mfano, ili aweze kupata pesa ataweza kutumia mbinu ya kwenda kujiuza, na hilo ukiangalia kwa undani, hiyo sio haki ya mtoto, kwamba mtoto anafika mahali anaenda tofauti na vile alivyo. Unakuta mtoto wa miaka 9 anajiuza ili aweze kupata kipato cha familia yake. Kingine, unakuta mtoto wa kike anatoka shule za mbali, anaacha shule na anaanza kutafuta kazi ili aweze kulea familia yake.
Kwa majina naitwa Alex Kampi Muhindi. Mimi wito wangu kwa mashirika ambayo si ya serikali yaendelee kama ICAN, yaendelee kuongeza juhudi kusaidia watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Kumsaidia mtoto na kumsaidia jamii na taifa la kesho. Sasa wito wangu kwa mashirika ambayo si ya serikali kama ICAN yaongeze juhudi kuwasaidia hawa watoto dhidi ya ukatili, hasasa watoto wa kike. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Salome Cyprian Laurent. Nafurahi na nimependezwa, nimejifunza mambo mengi kutokana na shirika la ICAN kwa kumtetea mtoto wa kike kwa matendo anayofanyiwa ya kiukatili, lakini pia shirika la ICAN na mashirika mengine yanayotetea ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike imeweza kutoa elimu pia ili watoto waweze kutimiza ndoto zao, kuondokana na zile matendo wanaotendewa ya kijinsia. Na pia ningependa mashirika hayo kuanzisha vilabu mbalimbali katika mashule ya sekondari na primary ili wanafunzi waweze kujifunza mambo mengi na kutetea haki zao na kuweza kufanikisha ndoto zao, kwa sababu kila mtoto ana ndoto yake binafsi. Mfano mimi kama mimi napenda kuja kuwa mwanasheria mkubwa hapa Tanzania. Ninapojifunza kutokana na matendo ya ukatili na kuwa naelewa wajibu wangu, haki yangu, hivyo inanisaidia kuja kutimiza ndoto zangu. Lakini pia wanafunzi kama wanafunzi, kutokana na hii elimu waweze kutetea haki zao na wajibu wao ili waweze kutimiza yale wanaotarajia katika maisha yao.
Na hii ni A24 TV Online. Jina langu ni Mohamed Amadi.